Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana kapteni, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, hongera kwako binafsi na kwa taifa kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza unavaa kitambaa na kuiongoza timu kufuzu robo fainali. Ni hisia namna gani kwako na kwa wachezaji wenzako?
Kwanza ni furaha kwetu kwa sababu tumeweza kuandika historia hii ambayo haijawahi kuwekwa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunawashukuru mashabiki zetu kwa sapoti kubwa toka mchezo wa kwanza kwa watu kutusapoti, na kikubwa tunashukuru tumeweza kupambana, tumeweza kuingia katika hatua ya robo finali. Japokuwa tuna mchezo mwingine mmoja ambao upo. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusapoti ili kuweza kufika mbali zaidi katika mashindano haya.
Tukiangalia mchezo wa leo, kuna namna kipindi cha kwanza ilikuwa tofauti na kipindi cha pili. Labda nini ilikuwa ni issue kwa upande wenu?
Kwanza michezo hii ni migumu sana. Ukizingatia kipindi cha kwanza tumeweza kupushi dakika za mwanzo tumeweza kupata magoli mawili, lakini baadaye mchezo ukabadilika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wachezaji kuendana na vile mchezo ambavyo unahitaji. Kwa hiyo tunawapongeza pia waliweza kutupushi, lakini sisi kama wachezaji pia tulipambana kuweza kupata matokeo yaliokuwa bora.
Endapo mnaongoza kundi, faida inakuwa kwenu kucheza mchezo wa robo fainali katika ardhi ya nyumbani. Kuelekea katika mchezo unaofuata, wengine wanahisi tayari mmeshafuzu, pengine unaweza kuwa kuna kurelax kidogo. Inaweza kuwa hivyo au tutegemee nini?
Kikubwa hakuna kurelax kwa sababu tunatamani kuendelea kuandika historia. Basi tunataka kushinda michezo yote katika group, na hiyo pia itatuongezea confidence katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo mechi bado ni ngumu na tuna focus katika mchezo huu kuweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri.
Neno kwa Watanzania ambao wamejitokeza uwanjani leo hii na michezo pia iliyopita.
Tunawashukuru Watanzania kwa sapoti kubwa wanaotuonyesha katika toka mchezo wa kwanza, na tunachoamini tukiendelea
Kila mchezo sasa zaidi ya milioni 50 zinapatikana. Limekuwa na msukumo gani kuona mnapata ushindi ili kupata fedha za mama?
Kikubwa inaongeza sana morali, na tunamshukuru sana mama kwa hichi ambacho anatufanyia wachezaji wake. Na hii ni kubwa kwa sababu unatambua kabisa kwamba tukipambana tukipata magoli ina maana kuna mzigo wetu ambao upo hapa uwanjani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunamshukuru na tunapenda na tunamuomba aendelee kusupport.
Tarajia mechi ijayo itakuwa na magoli mengi.
Tuombe Mungu.